Mwana Young Africans aliyejinyakulia uzi wake wa kimataifa ambao ni klabu bingwa barani Afrika NASSORO. Wali gani kaka?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia Jumatatu njema mpaka sasa hivi. Nadhani tulivyokutana hivi watu wa station wote tupo salama.
Mpo salama? Mko vizuri?
Tupo vizuri kabisa.
E bana, huu uzi sasa una siku ya tatu kwenye mwili wako, hujaubadilisha tu?
Huu bado namnao huu kwanza. Ukishaisha huu nitavaa mwingine. Huu kwanza namnao.
Unayo hiyo nyingine au unavaa hizi za
Mimi nazo jezi zote tatu.
tatu kaka? Sasa kwa nini hujavaa rangi nyingine? Umeona nini?
150,000. Ujue kila mtu kuna nembo anayoipenda yeye na rangi anayoipenda yeye. Hii rangi nyeusi mimi ndo naipenda sana sana.
Unaikubali kwa sababu inaficha uchafu. Wewe unaenda nayo.
Naenda.
E bana, tumeona hamasa zikiendelea kufanyika kwa afisa habari ambaye ni meneja habari na mawasiliano ya Young Africans, lakini kwa wanayanga pia wakiwaita wanayanga uwanjani. Game ni kesho NASSORO. Idadi ya watu ambao mpaka hivi sasa wanakata tiketi si ya kuridhisha sana. Mchezo umekuwa ukizungumzwa na umezungumzwa kwa muda mrefu. Nini ambacho mnakisubiri ama kukitarajia kwa 90 dakika kwa Young Africans, lakini wakikabiliana na wapinzani wao ambao ni Al Hilal?
Hili hapa ni donda sugu kwa sisi watu wa Yanga.
Donda sugu. Naam.
Hili ni donda sugu. Sasa inabidi tukae tuambiane ukweli. Ujue mpaka asubuhi naamka mzunguko kuna 60% tiketi zilizokatwa ni 3,000 3,000.
Naam. Na ni 3,000 tu.
Si ushaelewa sio? VIP A imeisha, VVIP imeisha huko kwa matajiri. Ila sisi huku kwenye 3,000 3,000 kwa nini tuna shida?
Kwa 3,000 3,000.
Hii mashabiki wa Yanga, hii ni shida kubwa mno. Na hili hapa hili nawaomba viongozi wangu, wao ndio wanawadumaza watu. Kuwadumaza watu sehemu moja hii kwa wakatia bure bure. Kwa sababu leo asubuhi naamka tu kuna mtu kanipigia simu. Babu, vipi tiketi haipo bure?
Hey.
Sasa jamani,
Huyo mwana Yanga.
huu ni mtihani mkubwa sana. Si Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu viongozi wamesajili timu, viongozi wametutolea jezi. Kwenye jezi nimeona watu wengi mpaka wanagombea jezi. Tumenunua 50,000, kiwanjani shilingi 3,000. Sisi tuna shida gani watu wa Yanga?
Kwa mnapenda kupendeza kuliko kwenda kuisupport.
Hii ndio inaonyesha 99%. Unajua naongea leo kwa uchungu mno, kwa sababu na lawama nawapeleka kwa maadimini wetu wa magrupu. Maadimini wa grupu likifika swala la mchango wa mwezi wanapiga kelele sana, ila kwenye tiketi magrupu mengi sijawasikia wanani wa maadmin. Kwa hiyo maadmini kwanza na wao wafanye kama Ally Kamwe. Ally Kamwe anafanya kazi kubwa mno, anatembea mno na jua kali, lakini sisi bado hatujapata mwamko kwenda kukata tiketi.
Maadimini michango wanaokuwa wanaiomba ni michango inahusiana na nini?
Yapo michango mengi, kulipa kadi, sio leo michango yetu wenyewe. Sasa wapige kelele na hii tiketi za kwenda uwanjani, kwa sababu ujue sisi tushatoka kupoteza mechi mbili. Si ushaelewa?
Ndio.
Mechi mbili katika kupoteza, ili wachezaji wetu warudi kwenye mwamko, watuone sisi tupo uwanjani. Wakishatuona tupo wengi, wachezaji wanapata hamasa kwa yale matatizo yaliyopita, tushamaliza. Kuliko wachezaji wakishafika uwanjani watu hamna. Inaonekana kama watu wanaona kama wana kinyongo. Si ushaelewa? Kwa hiyo imebaki siku moja tu, ni leo tu.
Moja tu ya
Kesho mechi. Alafu mechi saa 10 jioni, sio saa 1.
jioni. Saa 10.
Hebu twende uwanjani, twende tukakate tiketi. Bure hii hamna.
Yanga inafanya vizuri misimu mitatu. Yanga imefika fainali na kuondoka na medali chini ya Nabi. Young Africans imefika robo fainali chini ya Gamondi. Young Africans ya Ramovic, watu kwa nini wana wasiwasi? Zote hizo Young Africans mwitikio wao umekuwa si mzuri sana kwa upande wa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante viongozi imekuwa ikiwakomboa sana. Hili ni kwamba ni ulemavu wa wanayanga au linatokana na nini?
Labda nikwambie kitu kimoja. Ukisema Nabi watu walikuwa waendi uwanjani. Si ushaelewa? Yaani sisi watu wa Yanga tuna tatizo la kukosa kwenda uwanjani. Kwa sababu mimi hapa naongoza kwenda uwanjani naona. Si ushaelewa?
Jinsi gani watu wanavyoenda uwanjani.
Na tunaonana uwanjani pia
Na pili, sisi tunataka kwenda kulipa kisasi kwa walio.
kwa Al Hilal.
Hawa watu walitufunga na watu wa Yanga wengi tulikuwa tunalia na Nabi aondoke, ndio hii timu. Sio leo. Leo tunakuja kucheza na ile timu. Hatuna singizio lolote la watu wa Yanga. Watu wote, kocha akaletwa tumekubali, na kwenye vyombo vya habari tumemshangilia hadi mitaani. Sio leo. Kwa hiyo tunataka kwenda kucheza mechi, inabidi Benjamin William Mkapa tuijaze.
Yaani ule mpira wa gusa achia twende, natakiwa watu wauone
Gusa achia twende kwao. Hiyo ndio Yanga mpya. Mnani huyo Mjerumani.
Ramovic.
Gusa achia twende kwao. Sio leo, sio turudi nyumbani. Gusa achia twende kwao.
Lakini wanayanga wanataka kurudi nyumbani.
Sasa mashabiki nawaomba, leo siku imebaki ni chache mno. Twendeni tukakate tiketi tukajaze uwanja. Tusije baadaye wachezaji wameharibu, tunapenda kuongea. Mwalimu kaharibu, tunapenda kuongea. Wewe timu unaichangia nini? Kwenda uwanjani ndio sababu yako wewe kwenda kuichangia timu yako.
Yaani ukiumia na hela yako ikuume pia.
Ikiumia wewe unavyoona ukishapigwa maana itakuuma zaidi, na yako tayari ushafanya, ushaitumia. Isiwe tajiri anatumia hela yake, alafu wewe uwanjani hujaenda unakuja unalialia.
Na ukitoka unawashutumu viongozi.
Alafu baada ya kutoka unakuwa kocha wewe, mchambuzi wewe, si ushaelewa? Hebu twende uwanjani. Watu wa Yanga, hebu tuamkeni kwanza, twende uwanjani. Mpaka sasa hivi tiketi chache mno zimekatwa. Si ushaelewa? Kama wewe Yanga kweli, kama wewe Yanga kweli, mechi hii haina sababu ya kubaki nyumbani. Kwa sababu swala la jezi tumeenda vizuri. Swala la jezi ya Yanga hakuna sehemu inapouzwa sasa hivi, zidi ya walanguzi tu. Yanga makao makuu imemaliza, JSM wote imemaliza. Maana tumetoka kwa wingi kwenda kununua jezi. Kwa hiyo tutoke kwa wingi, kama tunaenda kununua jezi, tutoke kwa wingi tukakate tiketi.
Sawa, umezungumza vyema na wanayanga, lakini turejee sasa kwenye 90 dakika Young Africans kwa Al Hilal Omdurman. Kuna tahadhari yoyote ambayo unakwenda nayo kwenye mchezo au unakwenda na kujiamini kuliko pitiliza kwamba kisasi lazima ukilipe kwa Al Hilal?
Waislamu wanasema kisasi haki. Yaani kisasi kulipa kwa Waislamu ni wajibu. Kwa hiyo sisi hatuna sababu ya kukosa kulipa kisasi. Na pili, sisi tupo nyumbani. Kama sisi tupo nyumbani, sisi hatuna kwenda kumheshimu mtu, sisi tunataka kushinda pointi 3. Na nawaambia watu wa Yanga wanielewe vizuri hili. Hili napenda kulirudia. Sisi nyumbani tunahitaji pointi 9. Si ushaelewa Jafeti? Sisi mechi za nyumbani tunacheza mechi 3, tunahitaji mechi 9, pointi 9. Pointi 9 hizo zinapatikana mchango wa uongozi, mchango wa wachezaji na mchango wa mashabiki kwenda uwanjani. Kwa hiyo sisi tunahitaji pointi 9. Kwanza hawa tunaocheza nao, hii kaa nao Jafeti, iwe mvua iwe jua, Benjamini hatoki.
Iwe mvua?
Iwe mvua iwe jua, Benjamini mechi hii hatoki.
Kwa namna ya ratiba jinsi ilivyo hapa, maliza na wanayanga kwa nukta ambayo umeizungumza hapo awali, lakini lipi ambalo unalo sasa la kuambia kuelekea siku ya
Leo watu wa Yanga nachowaambia mimi sina lolote la kuambia zidi ya watu wa Yanga kuambia tubadilike, tukakate tiketi. Uongozi kuanzia hivi sasa, nawaomba mimi chini ya Hersi Said, kuanzia hivi sasa hizi tiketi za bure waziachane nazo, kwa sababu tunawadumaza watu uwanjani, hawaendi kukata tiketi, wanasubiri tiketi za bure.
rai hiyo umeitoa?
Rai na waomba uongozi kuanzia hivi sasa, nawaomba mimi tiketi za bure ziwe mwisho.
Waache kuwadekeza wanayanga.
Watu kwa sababu tunadekezwa, ndio maana uwanjani sisi wenyewe kwenda kukata tiketi hatuendi kukata tiketi.
Nahitaji kubembelezwa sana, mambo ndio yaende.
Na kuambia tena, tunahitaji watu wakakate tiketi, sio tiketi za bure.
Yanga ni madeko yamekuwa mengi.
Hiyo wewe sasa. Hiyo wewe.
Yaani huku kudeka sasa.
Hiyo wewe.
Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Hiyo wewe huko. Full stop. Huko anataka kunitoa kwenye njia Jafet.
Kisubiri sasa ni
Jafet, nimezungumzia tiketi. Ukinipeleka huko unataka kunigombanisha na watu.
maneno tu ya wahenga.
Mimi nimezungumzia Jafet, unakonipeleka unataka nigombane na watu.
Yaani mtoto umleavyo ndivyo akuavyo.
Mimi nimeizungumzia timu yangu na sijaizungumzia kwa ubaya.
Ndio hao wanaolelewa kwa kudekezwa hao.
Nimezungumzia mashabiki wa Yanga hatuendi uwanjani. Mashabiki wa Yanga, hii mechi ina umuhimu kuliko mechi yoyote. Sisi tumetoka kupoteza mechi mbili.
Mlifanya mmedekezwa kwenye mechi nyingi sana za kimataifa.
Nisikilize basi. Jafet, nisikilize. Sisi tumetoka kupoteza mechi mbili. Kusudi wachezaji wetu wajue wote tumerudi kuwa kitu kimoja, watu kwenda kujaza Benjamin William Mkapa. Hakuna kingine chochote kile.
Unadhihirisha kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Nakwambia tena, kitu kinachoisha sisi ni kwenda Benjamin Mkapa kujaza uwanja, kujua wachezaji wetu mechi hiyo tuliyofungwa mbili imekwisha, chini hapo hakuna yote. Na kama mwanachama wa Yanga, shabiki wa Yanga, haina sababu kesho wewe ubaki nyumbani.
Sawa sawa. Basi sawa, tuweke nukta hapo.
Asante.